Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. E bwana mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania say yeah!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo,
Atakuwepo. Huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje?
Unakosaje kwa mfano?
Kwa mfano ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha. Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019.
Nasikitika kuwatangazia kifo cha mwanasiasa mkongwe na kiongozi aliyepata kuhudumia kwa muda mrefu hasa kule kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, marehemu Ali Juma Shamhuna. Mheshimiwa wabunge, katika uhai wake marehemu Ali Juma Shamhuna amepata kushika nyadhifa mbalimbali zikiwemo hizi zifuatazo. Amepata kuwa mkurugenzi wa mifugo, amewahi kuwa katibu mkuu Wizara ya Kilimo, amewahi kuwa katibu mkuu Export Processing Zone Zanzibar, amewahi kuwa waziri wa mipango, amekuwa waziri wa nchi afisi ya waziri kiongozi, aliwahi kuwa waziri wa habari, utamaduni na michezo, na wakati huo huo akiwa ni naibu waziri kiongozi. Amekuwa katika uhai wake waziri wa ardhi, maji na nishati, na alipata kuwa waziri wa elimu na mafunzo ya amali. Aidha, marehemu Mheshimiwa Shamhuna kwa muda mrefu alikuwa ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kutokea Zanzibar, na baadhi yenu humu wabunge mtamkumbuka marehemu Mheshimiwa Shamhuna kama mbunge wa Bunge la Katiba, na alikuwa mjumbe wa kamati namba 8 kwenye Bunge la Katiba, kamati ambayo nilikuwa mwenyekiti wake. Kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge, tunatoa pole kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunatoa pole kwa Wazanzibari wote na Watanzania wote kwa ujumla kufuatia kifo hicho, na tunaomba Mwenyezi Mungu aihifadhi roho yake mahali pema peponi. Amina.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.